Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama ya notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunaziweka. Sasa nikufahamishe kuhusiana na usiku wa Consumer Choice Awards Africa ambao umefanyika katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es Salaam na kutoa washindi mbalimbali katika nafasi mbalimbali ama katika kategori mbalimbali ambazo walikuwa wanawania. Na katika tuzo ambayo imeibua gumzo ni kuhusiana na tuzo ya muhamasishaji bora wa kiume ambayo kwenda kwa Clinton Levocatus Kipando maarufu kama Baba Levo, ambaye katika tuzo hii alikuwa akiwania na watu mbalimbali kama Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku, Maulidi Kitenge ambaye huyu ni mtangazaji kutoka Wasafi, lakini pia Juma Omari maarufu kama Joel Mas ambaye ni mchekeshaji kutoka Cheka Tu, lakini pia Lucas Lazaro maarufu kama Jote ambaye huyu mchekeshaji, pia Idris Sultani ambaye huyu ni mchekeshaji lakini pia wakati mwingine anatumika kama MC. Katika tuzo nyingine ambazo zimetwaliwa usiku wa hii leo ni katika muhamasishaji bora wa kike ambaye tuzo hii imekwenda kwa Hamisa Mobetto, ambayo katika tuzo hii alikuwa anawania na watu mbalimbali akiwemo Queen Masanja, Lulu Michael pamoja na Zailisa Manara ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawania katika tuzo hizi. Lakini miongoni mwa watu pia ambao wameweza kubeba tuzo hizi ni maana mjasiriamali wa kiume anayekuwa kwa haraka nchini Tanzania imekwenda kwake Fredi Vunjabei. Lakini pia kwenye tuzo nyingine ambayo imeweza kuchukuliwa siku hii leo, Most Creative Quality Makeup Artist imekwenda kwake Jessica ni miongoni mwa watu ambao wamechukua tuzo usiku wa leo. Lakini kwenye mtandao wenye kasi Tanzania wamechukua Tigo ambao wao hivi siku za hivi karibuni wamebadilisha jina kutoka Tigo na kuitwa Yas, ambao wao ndio wamechukua tuzo hiyo ya kuwa mtandao wenye kasi Tanzania. Lakini katika tuzo hizi moja kati ya kitu ambacho kimezua gumzo na maswali mengi sana ni kwake Baba Levo baada ya kuweza kuchukua tuzo na kuweza kuzungumza ama alipokuwa akihojiwa aliweza kuzungumza ama alipokutana na Sandaland the Only One na kumuombea msamaha Ali Shaban Kamwe ambaye huyu ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kwa kile ambacho alikifanya ama kwa kile ambacho alikitenda kwa Sandaland the Only One kumuingilia katika biashara yake ama kuzungumza mambo ambayo yanaharibu ama yanachafua taswira ya biashara za Sandaland the Only One. Sasa Baba Levo yeye akatumia nafasi hiyo kuweza kumuomba msamaha, na utakumbuka ambaye huyu ni msanii lakini pia huyu ni mtangazaji pia kutoka Wasafi. Sasa yeye aliweza kutumia nafasi hiyo kuweza kumuomba msamaha mfanyabiashara huyu Sandaland the Only One. Utakumbuka wote hawa ni wa Kigoma, kwa hiyo akatumia nafasi hiyo kwa sababu ni mtu ambaye anafahamiana na Baba Levo pia naye ni wa Kigoma, kwa hiyo akatumia nafasi hiyo kuweza kumuomba msamaha na mpaka alipiga magoti ili kuweza kumuombea msamaha Ali Shaban Kamwe, lakini bado Sandaland the Only One akagoma ama akakataa kuweza kutoa msamaha huo, na akasema kwamba hakuwa tayari kabisa kuweza kuzungumzia hilo na hakuwa tayari kabisa kuweza kutoa msamaha huo kumsamehe Shaban Kamwe. Na kama bado hajamsamehe, manake Ali Shaban Kamwe anapaswa kutekeleza yale yote ambayo aliweza kuambiwa ama aliweza kuelekezwa na Sandaland the Only One aweze kuyafanya, ikiwemo kuomba radhi, lakini pia kuweza kulipa kiasi hicho cha shilingi bilioni 3 ili mambo yake yaweze kwenda sawa kati yake yeye pamoja na Sandaland the Only One. Hayo ndio ambayo yaliweza kujiri katika usiku wa tuzo za Choice Africa Awards. See you next time.